Umekuwa ni wakati mzuri wa James Boniface Simbachawene na Diana Festo Mrema kwa kukamilisha hatua mojawapo katika safari ya mahusiano, ikiwa ni ahadi ya kuwa pamoja katika kila hali. Familia, ndugu, jamaa na marafiki walijumuika kwa pamoja katika hafla hiyo kuwatakia heri James na Diana pamoja na kuwaombea ili waweze kufanikisha hatua nyingine ya kufunga pingu za maisha. Hakika ilikuwa ni faraja kwa familia pande zote mbili kwa kufanikiwa kwa tukio hilo ambalo linakwenda kuimarisha uhusiano wa James Simbachawene na Diana Festo Mrema. Ngasa TV tulisaga lami kutoka Dodoma mpaka Arusha kwa ajili ya kukuletea matukio yote yaliyoendelea katika shughuli hiyo. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kufahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV.
Piga makofi na vigelegele. Piga busu kidogo hiyo pete. Pole. Hebu mpigie busu tena kidogo, hata kama kaka takataa. Yesu ni Bwana. Zunguka. Zunguka mama, tunakusubiri uke. James mdogo wangu usisikilize tu. Hata kwenye engagement kuna wapambe. Sio stendi tu. Upendo na nyenyekea kwako na kuwa mwadilifu kwako sana, kwamba subiri mpaka MC akwambie karibu kwenye.
James, mambo vipi mzee?
Naam, shwari ngwaji.
Hongera kwanza kwa hichi ambacho umekifanya leo.
Shukran sana.
Sawa, mimi nataka tu mambo mawili tu kufahamu kutoka kwako. Wanasemaga for the first time mtu anaenda ukweni kidogo anakuwa nervous. Kwa upande wako ilikuwaje?
It's obvious lazima kidogo uwe na kauoga fulani, lakini mwisho wa siku inabidi uende na hali ya hewa ambavyo ipo. Yeah, kwa hiyo.
Sawa, katika mahusiano kuna yule ambaye anakuambia bana njoo nyumbani, alafu kuna ile ambayo mwanaume anaamua mwenyewe baadaye kuja mimi niende nyumbani kijitambulishe. Kwako ilikuwaje?
Ni maamuzi ambayo niliyafanya mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote yule.
Okay.
Kama ambavyo safari imeshaanza, then inajulikana ambacho anafuata mengine kukamilisha hii safari iwe kamili. Yeah, kwa ndo hivyo tu.
Kwa sisi vijana ambao wengine bado hatujafikia hapo alipofikia wewe, kwa sababu ni step kubwa sana, unatuambia nini?
Msiwe na uoga wa maisha. Kwa ukiona ukipata mtu sahihi, then unafanya ambacho kiko sahihi. Kwa kama ukipata mtu sahihi, usiogope kuendelea na ambavyo vinatakiwa ili kuwa na mahusiano ambayo yako kikamilifu yenye baraka pia. Maana ukifanya hizi hatua manake ni unakamilisha tendo zima kulifanya lile lenye baraka zaidi. Kwa hiyo sio vijana wengi wasio na uoga. Kwa ukikuta kama una mtu sahihi umempata, then unaweza ukaoa tu kama ambavyo nimeamua mimi kuoa. Kama unavyoona mwenyewe ni kijana kama nyie.
Yes, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Hivyo tukichukua muda gani? Nyinyi mna muda gani pengine?
Tuna muda kidogo wa kufahamiana, miaka kama mitatu minne.
3, 4.
Tulikuwa kwenye mahusiano kwa miaka 4. Yeah.
Unaombea kitu gani Diana kwa kumalizia? Lolote kwake. She's about to be your wife, unajua.
Nampenda sana.
Okay.
Yeah, hiyo hicho tu.
Okay.
Nampenda sana.
All the best, my brother.